Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Waziri wa TAMISEMI kuwapa nguvu na afya, na naombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia katika shughuli zao wanazozifanya. Nasema hivyo kwa sababu ya kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania ndani ya miaka yake hii minne katika uongozi wake. Na hali kadhalika chaguo aliochagua katika kuipa wizara ya TAMISEMI akampatia kijana Jafo, kwa kweli kura yake na chaguo lake lilikuwa ni mahala pake. Kiti kimepata mtu, mtu hakupata kiti. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri katika shughuli zake hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa napenda kuzungumzia mambo matatu kama sio manne. La kwanza kabisa ni kuhusu na swala la TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA wamefanya kazi kubwa sana, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri mvua imekuja na kuweza kuharibu kazi nzuri walioifanya. Sasa basi, wengi wetu tumezungumza kwamba TARURA waangaliwe. Mimi ninasema ya kwamba tulicho nacho mkononi ndicho tuzungumze nacho. Tulicho nacho mkononi ni 70% kwa 30. Tunaomba hiyo 30% iongezwe ifike 60%. Iongezwe ifike 60%. Wapi itatoka? Waziri wa Fedha ataielewa. Tuiweze kuiongeza kwa hivi sasa, watoke na 60% ya pato la bajeti katika shughuli zao. Kwa kuwa hawa ndugu zetu bado wanahitajika kuunganisha vitongoji, wanahitajika kuunganisha vijiji, wanahitajika kuunganisha kata. TANROADS wameshatuunganisha na nchi za jirani, wameshatuunganisha kimkoa, wameshatuunganisha kiwilaya, lakini TARURA bado wana kazi ngumu. Tunaomba tutafute fedha kwenye bajeti hii, tuwapatie angalau 60% ya bajeti yao ili waweze kufanya kazi vizuri. Ndugu mwenyekiti, ndugu naibu spika, kwa maana ya vijiji, kwa mfano kule mkoa wetu wa Rukwa, Kinamwanga alipata mafuriko, barabara haitumiki. Bado Senga na Wipanga, bado Katumba, Pito, Malagano, Majengo, King'ombe, Ulinji, Malonje, Mirundikwa, Kanasi na Kitosi wa Mpembe, hali kadhalika na Masi mpaka kufikia Ninde. Barabara hizi sasa hivi hazipitiki kabisa. Kwa hiyo bado tunahitaji ifahamike wazi kwamba hawa ndugu wa TARURA wanahitajika kupewa 60% ya bajeti yao. Lingine, ndugu mwenyekiti, ni kuhusu na barabara yetu ya Kibaoni Kiliamatundu Miangarua kuunganika na barabara ya Tunduma Sumbawanga. Barabara hii madaraja yote yamekwisha. Barabara imekanyagika kabisa, haiwezi kupitika. Tunaomba barabara hii, na inaendelea kuiombea tena, tunaomba iwe katika barabara za mkakati kwa maana ya mkoa wa Rukwa. Hii barabara ikikamilika, nina imani kabisa ya kwamba barabara hii itatuokoa katika mkoa wetu wa Rukwa. Ndugu mwenyekiti, ndugu naibu spika, ninatoa shukrani za dhati katika jibu langu la tarehe 1 mwezi wa 4 la kuhusu na barabara ya kutoka Kawala kwenda Kalambo Falls, kwamba sasa ndugu zangu wa TARURA wamepewa wafanye usanifu kwa kina ili barabara ile iweze kujengwa kwa lami. Hilo ninapenda kutoa shukrani sana kwa serikali kuweza kulitambua kwamba nasi watalii tunawahitaji wafike Kalambo Falls.